Kunda jira dara dona babu kadigine je lai mede ala le si.
Viongozi wa makundi mawili ya upinzani nchini Chadi walikimbilia mafichoni kwa kuhofia usalama wao kufuatia msako mkali dhidi ya maandamano mwezi uliopita. Success Masra, mkuu wa chama cha Transformer, anasema alikuwa katika nchi nyingine kwa sababu alikuwa anatafutwa na mlinzi wa rais wa nchi hiyo, huku mwenzake Maxi Lolanga wa Wakit Tama alisema alikuwa mafichoni mahali fulani ndani ya nchi ya Chadi ili kuepusha kukamatwa.
C'est comme un match amical.
Ni sawa na mechi ya kirafiki iliyochezwa nyumbani na timu moja ambayo ingegawanywa mara mbili. Bwana Deby amechukua shida kuwaondoa wale wote ambao wanaweza kumshinda katika uchaguzi na kuweka mazingira ya kinyago ya uchaguzi. Ipunguzwe hadi asilimia 20 ya watu, kwani asilimia 80 ya Wachadi wameondolewa kwenye uwezekano, kwa mfano, kuwa mgombea.
Mamlaka inasema karibu watu 50 walifariki katika mapigano kati ya vikosi vya usalama na waandamanaji wanaopinga serikali mwezi uliopita, lakini upinzani unasema idadi halisi ya watu waliouawa ilikuwa kubwa zaidi. Polisi walikandamiza kwa nguvu maandamano hayo katika mji mkuu wa N'Djamena na miji mingine kadhaa ambayo pia ilisababisha mamia kujeruhiwa. Mamlaka zinasema kuwa idadi hiyo ni pamoja na wanachama, kundi la vikosi vya usalama na kushutumu upinzani kwa kuanzisha maasi. Baada ya kukamata mamia ya watu, serikali ilisimamisha shughuli zote za kisiasa za vyama. The Transformer na Wakit Tama waliitisha maandamano kuashiria tarehe ambapo jeshi tawala liliahidi awali kukabidhi madaraka, muda uliongezewa kwa miaka 2 mingine na Jenerali Mahamat Idriss Deby Itno.
Vous êtes mis debout aujourd'hui.
Umesimama leo kunisaidia kubeba aina fulani ya msalaba wa haki na usawa. Kwa hiyo nitakuomba uwe na nidhamu, sio kuchemsha.
Jenerali huyo wa nyota tano mwenye umri wa miaka 38 alichukua usukani Aprili mwaka 2021 baada ya baba yake mtawala wa Chadi kwa miongo 3 kuuawa wakati wa operesheni dhidi ya waasi wa kijihadi. Asia Gamba, Mwanzo TV.